Tukisalia kwenye masuala ya siasa, mtazamaji, ni kwamba kinara wa Azimio One Kenya Raila Odinga amekinzana na madai ya Rais William Ruto kuwa matukio ya ukumbi wa Bomas mnamo Agosti 15 yalikuwa mapinduzi ya serikali. Odinga anasema kuwa serikali yake Uhuru Kenyatta ingekuwa na mpango huo, hamna lolote ambalo lingewazuia. Raila anazidi kumpa msukumo mwenyekiti wa IEBC Bwana Wafula Chebukati akimtaka afanyie uchunguzi zaidi. Sydney Chazima sasa anatueleza kwa kina.
Ripoti kuhusu yaliyotokea katika ukumbi wa Bomas kabla na katika harakati za matangazo ya matokeo ya uchaguzi wa urais zinazidi kujitokeza. Rais William Ruto katika mahojiano yake wiki iliyopita alidai kuwa kulikuwepo na njama ya kufanya mapinduzi ya matokeo ya urais kwa nguvu. Raila anakana haya.
That actually is a fallacy. How would the government done a coup against itself? But if they wanted to do a coup, who would have prevented them from doing a coup?
Raila anazidi kumlimbikizia lawama mwenyekiti wa IEBC Wafula Chebukati na kutaka afanyiwe uchunguzi.
Let us audit. Begin first by auditing Mr. Chebukati. Where was he for the last 8 years when he disappeared? And where did he get the results that he announced? That is the question that must be asked.
Kumekuwepo na tetesi kuwa rais wa zamani Uhuru Kenyatta, ambaye sasa anaongoza mazungumzo ya amani katika ukanda wa maziwa makuu, huenda akajiuzulu kama mwenyekiti wa baraza la Azimio.
I was with him just yesterday. Even I talked to him this morning. He has not given me any impression that he's going to resign from Azimio. That is sheer media propaganda. Uhuru is very much a member and part and parcel of Azimio leadership.
Kadhalika, Raila amekana madai kuwa kuna mvutano ndani ya Azimio baada ya mwandani wake Kalonzo Musyoka kuonekana kuanzisha mjadala kuhusu azma yake Kalonzo ya urais ya mwaka 2027.
There is nothing like a power struggle within Azimio. We work together very closely with Honorable Stephen Kalonzo Musyoka, the Honorable Uhuru Kenyatta, Honorable Martha Karua, we all the times working together.
Na huku Raila akikana madai ya mapinduzi kule Bomas, wabunge wanaoegemea upande wake Rais Ruto wanataka kamati ya kuchunguza matukio ya ukumbi wa Bomas ibuniwe ili ukweli ubainike. Sydney Chazima, NTV, Mombasa.